Kwanza tunaregesha shukrani zetu kwa yule anayestahiki kushukuriwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kutupa wasaa na umakinifu kuweza kumsikiliza al-akhi al-fadhil na kumpulika vizuri kwenye mada ambayo faida zake lau tutaamua kukesha pia hazitaisha. Kwa hivyo pia kisha baada ya kumshukuru Allah tunamshukuru al-akhi al-fadhil ad-da'iya Sheikhana al-Fadhil pamoja na ndugu yetu mnayemuona mbele, wote ni katika waliojitolea katika sahahi ya dawa. Kwa hivyo man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asoshukuru watu na Mungu amshukuru. Na sisi baada ya kumshukuru Mungu tunawashukuru wageni wetu. Hili ni la kwanza. La pili, pengine mwaweza kuona mbona baada ya ndugu yangu Sheikh Jamal kisha nimeshika mic nazungumza, nimezungumza mara kwanza kwa heshima ya kumkurubisha, na mara hii ya pili lisiingie katika moyo wako ya kuwa nimeshika mic kusherehesha ama kutia taaliki ya yote aliyoeleza, abadan. Kutilia pondo kama anavyosema mwenyewe. Kwa hivyo itakuwa ni kama hivyo kutilia pondo kama anavyosema, ndivyo anavyotaka inshallah. Lakini kimimi, wallahu shahidun ala ma akul, pengine niwazungumzie pia nilivyosoma kwa hiki kipindi kichache, ili niwape changamoto wala fakhra ya kwamba anapokaa shekhi katika mashekhe wetu yoyote, nikajaliwa kuhudhuria hapo pahala, billahi alaikum, mimi huhudhuria kiwanafunzi na kusoma kupata faida, kwa sababu ya kina kikubwa sana cha bahari hii elimu, na namna utakavyopiga mbizi kutoa ulizoziacha ni nyingi kuliko ulizozipata. Sasa hufanya hivyo, kila mgeni huwa anataka nsikose faida kwake. Sasa nataka kueleza tu faida nilizozipata na somo hili alilolitupa al-akh, mimi nilivyolipata mimi, wewe naona ulivyopata, au sivyo? Kila mmoja una alivyofahamu, kila mmoja una alivyomuhifadhi. Lakini furaha zangu ni kwa kuwa hakuna hata mmoja hakupacha chochote katika yote aliyoelezea al-akhi Fadhil. Haya, mimi mmepacha nini? Angalia nilivyopata. Alivyoanza al-akhi alikuwa akionyesha picture, inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si jambo lingine. Wajua kila tukitafsiriwa katika Qur'ani ikija inama, wale wazee wetu wa zamani walikuwa wajua kusoma pia, walikuwa wakisema hakika si jambo lingine. Naam, si jambo lingine. Ni lipi? Ni hili lililoko mbele baada ya inama. Mimi mmesema tulivyopokea kwa wazee wetu wale tunavyosema walisoma nini? Manake tulosoma sisi kiwango ambacho kufuli imefungwa, ukiangalia hufunguka yenyewe bila ufunguo kwa unyenyekevu elimu yako. Hizi ghururi ndizo zilizotumaliza. Lakini wazee wetu Mungu arehemu, unyenyekevu wao na tawadhu yao ilionyesha picha ya watu wema, na kiwango chao ni kidogo sana cha kielimu. Inama, hakika si jambo lingine, Mungu huwatakabalia wenye kwenye kumcha. Naam, hu mwenye kumcha Mungu una wasiwasi, una wasiwasi wa uhakika wa uwasiwasi wa kutotakabaliwa? Hapana. Sheikh ametuambia kila ukijipa wasiwasi ya kuwa sijakubaliwa, utazidi pupa la kutenda ili ukubaliwe. Ndivyo nilivyosoma kwa Allah.
Mfano ni huu. Mtume akituambia mtu akiswali aswali swala ya kuaga kuwa haswali tena. Kweli maana yake ni nini? Mtume alikuwa akiona mbali sha. Kwa maana ukiswali hii isha baada ya kutoka, mimi sitaiswali tena isha, ukaliweka hilo, basi utazidi pupa na hima na kumwomba Mungu akuletee tena hii isha uipate tena. Sah? Takupa mfano mmoja. Sikia vizuri. Kila mmoja amesoma kwa kiwango alichomruzuku Mungu kusoma, na viwango vimepitana. Lakini angalia, hata ukawa na kiwango cha hali ya juu sana cha kiusomi, lakini kwa tawadhu yako kila unapohudhuria pahala na wakati wowote ukiwa mbele ya jamaa, ukiwa peke yako, hupicha kwa roho yako ya kuwa bado mimi sijasoma chochote, wallahi utakaza kamba uzidi kusoma. Kila ukijiona hujafanya, hukupa moyo wa kuzidi bidii ya kufanya. Na mwanafunzi akiona hapana, nimesoma lakini bado sijasoma, huo huwa nsomi. Lakini macheso tulio nao, mwanafunzi akija kusoma akasomeshwa na shekhe wake maneno mawili matatu, siku mwalimu wake ataka kumkuza, akamwambia siku moja nitakuatia hii mimbari. Haya, ashakuwa kipande kidhi cha isheke, hata si shekhe, ashakuwa shekhe, ashamaliza kusoma. Najua hizi point nikizigusa na sitaki niendelee nazo, wako wanausikia uchungu, lakini hakuna wasiwasi, poa, kwa sababu ukiogopa sindano hupoi homa. Ukiandikiwa sindano, piga bismillah, Mungu nipe moyo nizuie nsibike ukele na mimi nchi nzima. Watoto wako nje wasema ni nzee huko amedungwa, ndilo hilo ikele, lakini nshati uvumilie. Lakini vana vechu leo, subhanallah, kichache walichokipata, si wengi, sisemi wote, huwa ndio bas haya tulitakalo kulingamana na darasa niliyoipata. Kila ukiona wajua wewe weka X, bado sijajua, ndio utazidi kutafuta kukujuza. Kisha shekhe pia hakunichia shaka, sema kuna wengi hawakubaliwi swala na kuna wengi hukubaliwa swala. Umeona insaf, si kwa kuwa wote hawakubaliwi swala na wote hukubaliwa swala. Insaf ya kielimu ni hiyo, wako wakubaliwao na wako wasiokubaliwa. Wallahi ni darasa moja nzito sana. Takupa mfano kwa kukuuliza swala kwenye mambo matatu: swala na hija na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tatu tu kwa kuokoa muda. Kwenye mengi ni waulize swala, kupatikane wepesi wa kujibu kwa kuokoa muda, na hii faida ndizozipata una ulizozipata. Hii swala tunaoiswali, mtu huonekana picha ya swala yake kuwa ni nzuri, huenda imesihi na amekubaliwa ndani ya msikiti ama nje ya msikiti. Jibu naam. Tuzungumzeni tu, ama hutisha mimi mwafahamu. Hii swala ya kwanza iwe ina picha ya kukubaliwa, ina picha imesihi, ni tukiwa ndani ya msikiti ama nje ya msikiti? Ndani ya msikiti. Wametofautiana wanavyoona. Kuna wanaosema ndani ya msikiti, kuna wanaosema nje ya msikiti. Kwa hivyo wako wanaosema ndani ya msikiti, au si? Na kuna wanaosema hutoa picha nje ya msikiti. Safi? Wajua nikitoa jibu kabisa tashindwa kujua majibu la pili na la tatu. Hilo nimeliona. Kuna wanaosema ndani ya msikiti, kuna wanaosema nje ya msikiti. Number 1. Pili, hii hija ya mtu kwenda kuhiji itatoa picha ya kusihi hija yake na kukubaliwa hija yake Akiweko Maka kwenye yale matendo au baada ya kurudi Maka? Ha? Sasa ni itifaki ya wanavyoni mashallah ya kwamba baada ya kurudi. Lakini la kwanza misimamo mingapi? Ndani ya msikiti na nje ya msikiti. Kwenye hija mumesema baada ya kurudi. Safi hapo jamani? Tuko pamoja? Angalia darasa ya Sheikh ilivyokuwa na faida. Sasa la tatu, nimesema swala na nini? Na hija. Twende kwenye saumu. Saumu ya mtu ili itoe picha imetakabaliwa, imeswihi mbele ya safari. Nina amal na nina matarajio kwa ahadi ya Mungu ya kuwa tanali kwenye saumu yangu ni ndani ya Ramadhani ama nje ya Ramadhani. Ha? Pia wanaviona hapa wameafikiana. Sasa mimi naona turudini,
Uliza tena juu ya swala.
ndio hii, barakallahu fik. Itaona mawili mumeafikiana kwa uzuri, hebu turudi na lile la kwanza. Hii swala tunaposwali itoe picha na sura ya kuwa swala huenda imekubaliwa, ni tukiweko ndani ya msikiti ama nje ya msikiti. Imefanyiwa tarjihi sasa hivi. Kwa hivyo yote swala ijulikane imekubaliwa ni mtu baada ya kuswali huko nje ya msikiti. Saumu ni baada ya Ramadhani kutoka uko kwenye malanti ama malantana, na hija baada ya kurudi kwake. Safi hapo. Mimi naunga mkono hata nikinenea rafiki yangu ya kuwa pengine ameunga mkono hapo hapo, kwa sababu ukitoka nje ya swala ndiyo italeta wewe kuwa ni nswali na kule nje baada ndani ya msikiti. Mambo unaoyafanya yaunga mkono na swala yako kukukataza. Uliporudi kutoka hija, basi uliidhabiti ile hija yako isikuponyoke ukawa kama huku hiji. Ikitoka Ramadhani, basi umeidhabiti Ramadhani mpaka mwaka mwingine. Ni kweli ndugu yetu alipotuambia kuwa kuna wakubaliwao na kuna wasiokubaliwa. Pointi ya mwisho kwenye nyingi sana kwa kuokoa muda. Angalia wale masahaba salafu na saleh walikuwa wakitenda, walipata sifa zinazoitwa za uchamungu za uhakika, lakini kwenye kutenda kwako ikawa husimama kitu kama waweza kuona wana shaka na malipo, ana wana wasiwasi, hawana shaka na malipo, lakini pia wasiwasi, ndivyo fanya ndivyo itakiwavyo, kama nilivyonukuu Sheikh. Nitakupa moja tu, mmoja katika waliopita, jina litakalokuwa la, lakini nitoe hii picha ne. Kuna mmoja aliambiwa hivi, nataka kukuuliza swala, kaifa anta idha dakhalta as-salat. Sikiliza hii picture humu hadhara, faida tulizozipata. Wewe kweli huwa vipi unavyoingia katika swala? Sikiliza hizi jawabu. Ule bwana akasema, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wa ma fiha wa man fiha. Mimi nikiingia katika swala huiata dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani. Sasa hon kama ameingia kwenye swala, ameingia msikitini, je, akitoka kwenye swala mkweli atakuwa ameiata dunia na waliomo na vilivyomo? Ndipo pale mkaafikiana ya kuwa kunjua nswalina ni akiweko nje. Taib, ule bwana pia akastajabu, uingie kwenye swala uiate dunia vilivyomo duniani na waliomo duniani, ambapo leo sisi tukifunga swala kwenye rakaa ya kwanza mara roho huja ikakupasuka, wa mbona umeachuka namna hii katika swala? Kumbe katika rukuu alikuweko kwenye laini ya tatu. Sasa ile laini ya tatu ikawa yeye peke yake, hungoja watakaomaliza kutawadha waje waunge. Kitahmaka kirukuu, amerukuu na mtu ambaye anamdai hunuka deni. Umefahamiana? Sasa ile katika rukuu, jamaa akifunga swala akirukuu, akipiga jito la kuibia, muona ni ule anaonidai.
Tatoka kwa wapi? Na huku tayari laini imejaa na huku laini imejaa, ni yeye na ule anayendai. Naambia iko swala hapo. Sasa huwa plani anapanga akitoa salamu tatoka kinamna gani, ama potelea mbali tavunda swala, kisha huku nivyo hukunja mikono. Huwa anayenidai atajua amevundikiwa na udhu, enda kutawadha, kumbe utoka na ngoni enda zake. Sio anaopitika katika swala, sio mchezo, sio kwamba we acha bwana tu swali kweli kweli. Ipime swala yako hata ghururi. Haya, sasa ule akastaajabu pia, vipi mtu ingie katika swala aiache dunia, waliomo duniani na vilivyomo duniani? Allahu akbar! Sikiliza jibu. Akaambia, naam, ana idha dakhaltu as-salata ja'altu ka anna al-ka'bata amami wal mauta warai wal jannata an yamini wan nara an shimali was sirata tahta qadamai wallahu muttali'un alayhi thumma atimmu ruku'aha wa sujudaha. Kuna swala kama hiyo? Fa idha sallamt la adri aqabilaha Allahu am raddaha ilayhi. Mimi nikiingia katika sala huifanya Alkaaba iko mbele yangu, mauti kayaweka nyuma yangu, pepo kaiweka kulia, moto nikaiweka kushoto, sirat kaiweka chini ya nyayo zangu, Mungu kamweka juu na nitazama katika sala yangu. Isitoshe, kisha natimiza rukuu zake kisawasawa na sijida zake kisawasawa. Si swala imeisha? Nikitoa salamu kwenye swala hiyo ambao picha yaonyesha ni swala, la adri, huwa sijui, aqabilaha Allahu, hii swala Mungu ameikubali, amraddaha ila, ama amenirudishia mwenyewe. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Si wasiwasi wala si shaka, ni kuzidisha pupa kwenye kutenda ili ingie katika kutenda itakiwavyo kutenda. Ndipo kukapatikana hadithu musii salati, aliswali swala iitwao swala kwa vitendo. Ukimuuliza hata mwenye kishaa atakwambia ile swala kwa vitendo vyake. Lakini alipotoa salamu Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Ina maana si swala itakiwao iliyoswaliwa na musii salati, lakini kuna swala itakiwao. Ni ipi? Sallu kama raaitumuni. Mungu amjazie khair al-akh Jamal, jazakallahu khairan. Na anaweza kukwambia umetuachia kiu kubwa zaidi. Ha maji ambao tumeyapata kwako, twasema alhamdulillah, ni kuroesha hii midomo yetu ya wenye sukari iroeke roeke, lakini itakauka tena, hivi imeanza kukauka. Lakini tunakutakia kila la khairi. Mwenyezi Mungu harakati zako azitie katika mizani ya hasanati zako na sote inshallah. Na mara nyingine tutakutaka, tutakuita. Elewa ya kwamba iko misikiti inaokutaka, si Aisha peke yake. Siku utakaokuja tutakupeleka na msikiti mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, ili udumu ule upendo wa kujuana na kushikana na kuwajua mashehe wetu na kuwapa vile vyeo vyao takiwa. Na mwisho kwenye jumuiya hii atujumuishe Mwenyezi Mungu katika ile dara karamatihi wa mustaqarra rahmatihi ma ibadihi salihin, atujumuishe ma alhabibi almustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, siku ile ambayo ni siku ambao kila anayeomba anaomba alfirdaus alala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuneemeshe kama alivyowaneemesha wale watu wema minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jazakallahu khaira sheikhana al-fadil.